على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. آية كرسي na muadhatani. الله لا إله إلا الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Sote tunasoma kwa pamoja. Bismillah. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Tumesema juzi hapa wakati tunazungumziana kuhusu adhkari baada ya swala, madhumuni ya kusoma kwa sauti ni kwamba na wengine wapate kuzijua hizi adhkari, wazihifadhi na wazisome. Anaosoma sio imamu, inavyotakiwa hasa kila mmoja asome mwenyewe kimoyomoyo, lakini kwa kuwa wengi wetu hatuzijui, Muislamu mpaka wakati huu hajui akitoa salamu anatakiwa aseme nini. Kuna nyuradi za baada ya swala tulizitaja juzi kwa urefu hapa. Kwa hiyo tunasoma kwa sauti ili kila mmoja naye afatize, ili anapokuwa yuko peke yake au anaweza kuzileta nyuradi hizi. Nafikiri tumefahamiana. Leo tumeahidi tutazungumzia mada ya mambo saba. Mambo saba ambayo kwamba Muislamu akiyafanya basi thawabu zake zitakuwa hazina matatizo. Malaika watalazimishwa kumwombea dua yule ambaye anafanya mambo haya saba. Inshallah leo katika mada ya leo tutayataja mambo haya mbio mbio, kila mmoja ajue ili kwamba aweze kuyafanya kwa motisha mzuri zaidi. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mambo saba ambayo kwamba malaika wanalazimishwa wakuombee dua zako. Tumetaja pale mchana tukasema kwamba malaika ni viumbe ambao kwamba hawafanyi makosa kwa Mwenyezi Mungu, wanachoamrishwa wanafanya, tofauti na binadamu. Binadamu naambiwa sali, toa zaka, fanya mambo haya, lakini hatufati anayofanya Mwenyezi Mungu, tunafata zaidi, tunamfuata shetani. Lakini tofauti na malaika, malaika wanachoambiwa na Mwenyezi Mungu wanafanya, wao wanatii amri. Kwa hivyo malaika dua zao mara nyingi zinakuwa zinakubaliwa moja kwa moja. Sasa malaika anapokuombea wewe binadamu dua, kwa hivyo dua ile inakubaliwa moja kwa moja. Katika mambo saba, mambo yote haya saba yana hadithi zake zimekuja na zimepokelewa ambazo hazina wasiwasi, lakini ili kufupisha wakati hatuzitaja hadithi, isipokuwa tutataja ile mambo yenyewe, vile vitendo vyenyewe. Jambo la mwanzo kabisa ni ile mtu kuwahi msikitini safu ya mwanzo, safu al-awwal. Hawa nyinyi nyote ambao mko katika safu al-awwal hapa mmewahi, basi nyinyi mtaingia katika grupu hilo. Inasema inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala safu al-awwal. Daima anasema Mtume sallam, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawatakia rehma watu hawa waliowahi safu ya mwanzo kabisa. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu ajitahidi kufika msikitini mapema kabisa ili kwamba apate safu hili awal. Kuna sehemu za misikiti ikiwa hukwenda dakika 10 au 15 kabla ya adhana, basi huwezi kuipata hii safu awal, kwa sababu misikiti inafurika watu. Tofauti na hapa kwetu, unaweza ukaja we kabla kukimu tu na ukaweza kupata safu awal, kwa sababu misikiti inakuwa haijai. Lakini mimi nimeshakwenda sehemu nakumbuka Katika hizo si nchi ninazoishi ni hapa Dubai. Ikiwa kwenda dakika 20 kabla ya swala, basi huwezi kuwahi kabisa kabisa. Utakuta watu tayari wameshakaa tayari kabla swala haijakimiwa. Kwa hivyo, kwa sababu wanajua nini faida ya safu awal. Ukiwa unapata safu awal, basi malaika na Mwenyezi Mungu mwenyewe anakutakia rehma. Inna Allaha wa malaika yusalluna ala safu awal. Kwa hivyo jambo la mwanzo kabisa ambalo malaika wanalazimishwa kukuombea rehma, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuombea, ni watu ambao wanawahi msikitini siku zote safu ya mwanzo. Kwa tujitahidini katika kuwahi safu ya mwanzo. Haya, mtu wa pili ni katika wale watu ambao kwamba walikuja msikitini mwanzo kabisa au wanakaa msikitini baada ya kusha kusali. Wengi wetu tukisha kusali na kuomba dua tunatawanyika, lakini kuna watu wanabakia msikitini humu, wanakaa humu, wanaleta azkari, wanasoma Qur'ani, wengine alfajiri. Kwa hivyo watu wale daima malaika wameambiwa na Mwenyezi Mungu, wanalazimishwa na Mwenyezi Mungu watakie rehma, na rehma hiyo wanasema Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum, Mwenyezi Mungu awafirie madhambi zake, Mwenyezi Mungu awarehemu. Kwa hivyo dua hii inaendelea moja kwa moja muda wote ambao uko msikitini, ujue malaika wanakuombea rehma, na kama tulivyosema kwamba dua za malaika zinakubaliwa. Kwa hiyo wewe unakufuriwa dhambi zako na unapata rehma wakati wote. Kwa hivyo la pili ni kuja msikitini mapema, ujaribu kuwahi kabisa. Mara nyingi tunakaa nyumbani tunasubiri muadhini, huyu bwana adhini, tuanze kusikia sauti yake, tayari swala. Lakini kwa nini Muislamu hujui wakati wa sala? Leo alfajiri inaingia saa 11:05, ukajua mimi 11 kasorobo naanza kutoka nyumbani. Hayo hatufanyi. Lakini wacha Mungu wa zamani walikuwa hawasubiri msikitini. Ndio hadithi moja ya Ibn Qayyim. Ibn Qayyim al-Jawziyya ni mmoja katika wacha Mungu wakubwa sana walioishi katika karne za zamani. Alikuwa daima anaonekana yeye anafika msikitini kabla ya adhana, dakika 10 15 kabla ya adhana yeye yupo msikitini tayari. Wanafunzi wake wakamuuliza, ya Imamu al-Azam, kwa nini wewe unafika msikitini kabla ya adhana wakati adhana imewekwa ndio kuita watu waje kusali? Najua nini jawabu lake Ibn Qayyim alisema? Ni jawabu ambalo limeandikwa katika vitabu na vitabu, watu wanakaa wanasoma kuhusu jawabu alilojibu. Anasema wale watu wanokaa wakasubiri muadhini, wale ni katika al-mughafilun, watu walioghafilika. Kwa sababu wewe unamsikia muadhini ndio unaanza kukumbuka la kuna swala, lakini watu ambao wanajua nyakati za swala hawasubiri adhana, wanajua hii 10 kasorobo watu wanaswali 10, mimi 10 kasorobo tayari iko msikitini. Kwa hivyo Ibn Qayyim alikuwa hataki kuwa yeye katika watu walioghafilika. Anasema watu wanaokuja kwa adhana ni al-mughafilun. Hao ni katika wacha Mungu wa zamani wakubwa sana. Na wacha Mungu hao walikuwa bado pamoja na ucha Mungu huo wa kuja msikitini robo saa kabla kusali, walikuwa bado hawana uhakika wa kuipata pepo. Huyu Ibn Qayyim nani al-Jawziyya anasemekana katika vitabu vyake alikuja akawaambia wanafunzi wake baada ya kuwa ucha Mungu wote huu, akawaambia mtakapokwenda peponi mkaniona mimi hamjanikuta, basi mwambieni Mwenyezi Mungu, mkumbusheni yule mwalimu wetu alokuwa akitukumbusha kuhusu wewe, hatumuoni hapa peponi. Yani pamoja na ucha Mungu wote huo alikuwa hana uhakika kwamba ataipata pepo. Anaambia wanafunzi wake, mtakapofika huko katika pepo ya Mwenyezi Mungu mkaona mimi hamunioni, basi mwambieni Mwenyezi Mungu, jamani, kuna mwalimu wetu kule, yuko wapi? Mbona hatumuoni? Alikuwa akitukumbusha kuhusu wewe. Huyo ndo Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ni mtu ambaye kwamba alikuwa katika wacha Mungu wakubwa wa zamani, na kila anaofanya ucha Mungu anaona bado hajafika katika ile daraja, alikuwa anahisi pepo ataipata. Kwa hivyo tujitahidini. Suala la pili ni kubakia msikitini na kuleta dhikri, na hii unaweza wakati wote na nafasi yako baina magharibi na isha, umesali asiri, huna haraka, unakaa dakika 5 10, unaleta dhikri, unamwomba Mwenyezi Mungu muda wote uko msikitini, malaika wanakutakia rehema. Kwa hivyo hilo ndo la pili. Jambo la pili ni kubakia msikitini kabla wakati wa swala na kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu ni nani hii? Jambo la tatu ni ziara ya kwenda kumwangalia mtu Mgonjwa. Hii ni katika hadithi aliyopokea Imam Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, anasema Bwana Mtume sallam kasema, mtu ambaye kwamba anatoka mguu mosi mguu pili kwenda kumtizama ndugu yake wa Kiislamu ambaye ni mgonjwa, ikiwa ni nyumbani au hospitali, wakati anatoka tu pale nyumbani akenda, akisha kufika kumwangalia mgonjwa, wakati anatoka sasa, basi malaika 70,000 Mwenyezi Mungu anawalazimisha wamfate mtu yule, na wanamwombea rehma, wanamwombea Allahumma fillahu, Allahumma arhamhu, wanamwombea rehma moja kwa moja mpaka jua likuche. Ikiwa unakwenda kuzama mgonjwa asubuhi, basi malaika wale wanakuombea wewe mpaka jua likuche. Na ikiwa umekwenda kumtazama jioni au wakati wa usiku, basi malaika 70,000 wanakuombea rehma mpaka alfajiri kukuche. Kwa hivyo tazameni fadhila hizi za mambo madogo madogo. Wengi wetu tuna watu wangapi, watu wa karibu kabisa katika familia wanaumwa, wengine wako majumbani, wengine hospitali, lakini hatushughuliki kwenda kuwatizama. Kumbe kuna fadhila kubwa sana za kutoka ukienda kumtizama mgonjwa. Kwa hivyo hilo ndo jambo la tatu, kutoka mguu mosi mguu pili unakwenda kumtizama ndugu yako ambaye kwamba hali yake sio nzuri, malaika 70,000. Na jambo la nne pia ni kutoka kwenda kumfanyia ziara ndugu yako wa Kiislamu, kwenda kumwangalia tu. Kuna kisa ambacho kwamba kimerekodiwa hicho, mmoja katika watu katika masahaba ametoka anakwenda kumtizama ndugu yake, kwa sababu alishamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwenda kufanya ziara kwa ndugu yako Muislamu basi unaonesha mahaba na mapenzi na unapata thawabu nyingi sana. Kwa hivyo amesikia, tuseme kwa mfano, umemsikia huyu saibu wangu amehama, alikuwa akikaa Bagamoyo, sasa kaja Dar es Salaam, lakini yuko hapo anakaa Magomeni. Sasa huyo kijana akatoka na kwenda kumtizama, lakini hajui ile nyumba yake iko wapi. Akawa ameshuka pale gari, anauliza uliza, Sheikh Ali bwana, nimeambiwa kaja hapa, kaambia kutoka Bagamoyo, lakini nyumba yake sijui. Anauliza uliza watu. Basi pale pale aliteremka malaika, aliteremka akakutana na mtu ambaye alikuwa hamjui mwanzo wa mwisho. Akamuuliza, bwana, vipi unatafuta nini na kwa unahangaika? Akamwambia natafuta nyumba ya huyu mtu anaitwa Ali bin Khamis, yeye alikuwa anakaa Bagamoyo, kahamia katika mtaa huu. Akaambia, sasa huyu bwana wewe unakwenda kumtizama, unataka nini kwake? Kuna jambo utapata? Unakwenda kukopa pesa au kuna jambo ukienda wewe utapata? Akaambia, la, hakuna lolote lile, mimi ninakwenda kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu. Kasema Waislamu tunatembeleana, kwa hivyo mimi ninakwenda, sitegemei chochote chile kupata. Sasa yule bwana akamwambia, sasa mimi nakupa bishara njema, basi mimi nakuletea salamu ambazo kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anasema anakupenda sana wewe kwa ile kufanya kutoka kwako na kwenda kumtazama ndugu yako Muislamu. Kwa hivyo ni bishara njema kwamba Mwenyezi Mungu anasema anakupenda. Kwa hivyo tazama namna gani Mwenyezi Mungu alichukua jukumu. Kumbe yule alikuwa ni malaika, yule alikuwa ni malaika, hajakuwa mtu wa kawaida. Na wakati ule ilikuwa malaika wanaletwa katika umbo la binadamu, na mara nyingi anashuka bila kumjua. Unaweza kumkuta mtu akakuambia jambo, kumbe yule alikuwa si binadamu, ni malaika. Kaja pale kumwangalia yule bwana, ile safari yake anakwenda, atapata nini hasa azma yake, kuna jambo atapata, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anajua kwamba huyu anakwenda kwa nia safi, lakini kamshusha malaika wake kuja kuminterrogate yule, amuulize kupata kujua ukweli. Kwa hiyo unakuta ni neema kubwa, na malaika wanakuombea rehema toka unakotoka nyumbani wewe mpaka unakofika, wakwenda kumtazama ndugu yako, kwenda kumtizama tu, huendi kutegemea utapata chochote. Si kama unakwenda unategemea bwana, mimi nikifika ujamaa atatia mkono mfukoni anipe chochote. Unakwenda lillahi taala. Kwa hivyo hilo ni jambo la nne, kwenda kumtazama ndugu yako mgonjwa katika masafa yoyote unosikia yale. Jambo la tano ni kumsikia ndugu yako anaumwa. Nimepata habari mimi mtu fulani anaumwa, hayuko katika nchi. Huyu mtu yuko labda yuko mji wa Pemba, yuko Wete huko, lakini nimepata habari hali yake sio nzuri. Basi unakaa peke yako pembeni, unamwombea dua na kukumtaja kwa jina kabisa. Mimi namwombea hii dua hii wa Hamisi, Mwenyezi Mungu ampe uzima wake, amjalie asimame tena, amjalie arudi kama alivyokuwa mwanzo.
Yeye mwenyewe hana habari kama kuna mtu huku Dar es Salaam anamwombea dua. Ile dua unamwombea yeye mwenyewe anakuwa hajui. Kwa hivyo wewe kila dua unapomwombea na malaika wanasema walaka mithlihi, walaka mithlihi, yale ambayo unamwombea ndugu yako kila la kheri, na malaika wanasema na yeye apate kheri hii pia. Mwenyezi Mungu mjalie na yeye kheri hii aipate yeye. Kila unaliomba la kheri kumwombea ndugu yako, na malaika wanasema walaka mithlihi. Kwa hivyo naliona hilo ni jambo gani? Jambo la tano hilo ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anawalazimisha malaika waje wanakuombea dua. Kila unapomwombea dua ndugu yako Muislam, na wewe unaombewa. Haya, la tano. Na la sita ni lipi? La sita ni ile wanasema moja katika hadithi iliyopokewa na Bara ibn Azib ambayo imerekodiwa katika vitabu vya Bukhari na Muslim, anasema Bwana Mtume sallam kaniambia, utakapotaka kwenda kulala Muislamu, utakapotoka wakati kwenda zako kulala, basi nenda ukajitie udhu. Nenda kajitie udhu, Ukisha kujitia udhu vizuri sana kama unavyotaka kwenda kusali, na utakapofika katika firasha yako kulala, lala kwa ubavu wako wa kulia, alafu soma dua hii. Kuna dua fulani maalumu ambayo kwamba inatakiwa Muislamu aisome wakati wa kulala, na hiyo mkitafuta katika mtandao utaandika, andika tu dua ya kulala, utaona ni dua fupi kabisa, kila mmoja wetu anaweza kuhifadhi, lakini maana yake ni kwamba unampwekesha Mwenyezi Mungu. Unalala wakati umempwekesha Mwenyezi Mungu na kumwamini kwamba hakuna anapesa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu, na unalala kwa ubavu wako wa kulia, wakati huo huo umeshachukua udhu kama ulivyokwenda kusali. Basi mtu huyu anasemekana atakapokufa usingizini, ikiwa hakuamka, basi anakuwa ni mtu wa peponi moja kwa moja. Na isitoshe tu, muda wote huo wakati amelala usingizini, malaika wanamtakia rehma na maghfira. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma. Kila akigeuka upande wa kulia, malaika wanamwombea dua. Akigeuka upande wa kushoto, malaika wanamwombea dua. Wangapi kati yetu sisi kabla kwenda kulala wanajitia udhu? Ni wachache kabisa. Mtu katoka kachoka huko, akishajitia maji anajibwaga tu, lakini natakiwa tuchukue udhu kama unakwenda kusali. Unafika unalala upande wa kulia na unaisoma dua hii. Ni dua fupi ambayo kila mmoja anaweza kuifahamu. Naam. Alafu tena hilo ni jambo la ngapi? La sita hilo. Na jambo la saba ni ile kazi ambayo sisi tunajaribu sana kuifanya, kuwakumbusha watu katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Hii kazi ya dawa ya kwenda sehemu mbalimbali na kupoteza wakati wako na nguvu zako katika kuwakumbusha Waislamu wako, Waislamu wenzako katika mambo ya dini, pia Mwenyezi Mungu anaipenda sana. Hapa hivi malaika wametuzunguka na wanatutakia rehma. Sio mimi tu, lakini pamoja na nyinyi nyote. Wote tuliko hapa tunatakiwa tunapewa rehma. Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum. Muda wote tuko hapa sisi, Mwenyezi Mungu anatutakia rehma na malaika wake. Kwa hivyo hili ndio jambo la saba ambalo malaika wanalazimishwa, hawana hiari, ni lazima wafanye hayo mambo. Ni thawabu ambazo hazina wasiwasi malaika, kwa sababu ni dua za malaika. Kwa hivyo hivi tulipo hivi sasa, malaika wanatuombea dua, na mimi kila ninapokwenda, ninapozungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, malaika pia wanakuwako na wananiombea dua. Kwa hivyo hayo ni mambo saba nimeyataja, nafikiri sote tushafahamu na tujaribuni kwa tunayatekeleza kila siku, ili kwamba tunazipata hizi thawabu ambazo hazina mashaka. Hizi thawabu zinaombwa na malaika, zinaingia moja kwa moja katika vitabu vyetu. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wanasikiza mawaidha na wanafanyia kazi. Al-Fatiha.
Shekhe,
Swala, naam.
umeniacha njia panda kidogo.
Naam.
Nasema kuna dua baada ya kutia udhu, wakati kwenda kulala, kuna dua unaisoma, hakuna kuizungumza hiyo.
Naam. Hiyo dua hata ikiwa nitaisoma sasa hivi utaweza kuhifadhi.
Ndiyo,
Ushafahamu? Kwa maana nikwambia nenda katika mtandao, andika dua ya kulala. Andika katika Google dua ya kulala.
inshallah,
Inakuja na shekhe anaisoma kwa sauti na maandishi, utaiandika mwenyewe kwa Kiswahili utahifadhi.
inshallah.
Mimi naisoma usingizini wakati kula, lakini hata kama nitaisoma hapa hutoweza kuhifadhi. Nataka ukae kitako uiandike hasa, kwa sababu si fupi, ni kidogo refu kidogo. Lakini nimeitoa maana yake. Maana yake ni unampwekesha Mwenyezi Mungu. Ni kama unatoa shahada na kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asaina msaka almulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka khaira hadha al-yawm fatuhahu wa nusrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharri ma fi wa sharri ma ba'd. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Adkhilna fi jannati ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina rabbi innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na nakuageni baada ya masaa mawili nitakuwa naondoka nchini, narudi huko nilipotokea. Inshallah tuombeane dua na tukumbukane katika mambo ya kheri.
Wapi?